Na nina sababu. Ninataka au ninalenga mambo manne. Jambo la kwanza, napenda kutumia tena fursa hii kutoa pole kwenu wana Salasala kufuatia msiba wa kifo cha paroko wenu. Apumzike kwa amani. Naomba tuendelee kumwombea kusudi Mungu amjalie pumziko la milele. Jambo la pili lililonileta kwenu ni kuwatakieni baraka za Pasaka. Kama mnavyojua, jimbo letu ni pana sana. Linazo parokia 163 na parokia teule 27. Kwa hiyo unaweza kusema tunazo parokia 191. Nikiamua kuzizungukia kama nilivyofika kwenu leo, kwa utaratibu wa kawaida ninaweza kurudi tena kwenu baada ya miaka 5. Hiyo ni kama nitaitendea kila parokia haki na kuitembelea. Nitarudi tena kwenu baada ya miaka 5. Ila sasa kuna vipindi ambavyo ni vipindi maalum, tunaweza tukajipanga kwa namna ya pekee tukafika mahali penye uhitaji. Na nimehisi kwamba ninapaswa nije kwenu kusudi nitazame baadhi ya mambo pamoja nanyi. Naona nimeweka pembeni kwanza lile la kuwatakia Pasaka, nikahamia lingine la kutazama mambo. Nimekuwa nikipokea tetesi za mambo ambayo yametendeka hapa au yanaweza kuwa yanaendelea kutendeka, na tetesi hizo hazikunifurahisha. Sijapata fursa ya kuchunguza kwa kina yale niliyosikia, lakini nimeona nisingoje mpaka nichunguze kwa kina, nije hapa tuwekane sawa. Kati ya mambo yaliyodokezwa ni tetesi kwamba kuna ibada zimefanyika hapa kanisani, altare ikapakwa mafuta, nguzo zikapakwa mafuta, mabenchi yakapakwa mafuta, sakafu ikapakwa mafuta. Vitendo vya namna hiyo ni vitendo visivyo na uelewa. Naomba niwakumbushe, kanisa hili ni kanisa moja ya wapo ya makanisa yaliyotabarukiwa. Kanisa hili liliwekwa wakfu baada ya mimi kuhamia Dar es Salaam.
Kama sikosei, limewekwa wakfu na Kardinali Pengo au mwisho wa 2018 au mwanzo wa 2019. Na kitendo cha kuweka wakfu ni kitendo cha kubariki kwa baraka nzito, cha kutakatifuza, cha kutenga na kuweka maalum kwa ajili ya maadhimisho matakatifu. Na ishara zinazoonyesha kwamba kanisa hili limetabarukiwa, ukitazama pembeni kule utaona kuna maeneo ambayo ina viangio vya mishumaa. Haya maeneo yaliyowekwa mishumaa na viango hivyo ni yale yaliyopakwa mafuta ya Krisma siku ya kutabaruku kanisa hili. Sambamba na maeneo hayo kupakwa mafuta ya Krisma, altare hii imewekwa wakfu kwa sala maalum nzito na kwa kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Kwa hiyo altare hii imewekwa kwa niaba ya Kristo, inamwakilisha Kristo. Kwa hiyo yeyote atakayekuja hapa ajaribu kupaka altare mafuta, kuta, mabenchi na sakafu, anafanya mchezo. Jambo lingine nililosikia ni kwamba imesemekana kwamba kuna njiwa wamedondoka kutoka huko kwenye paa wamekufa, na ikasema kwamba hao ndio wanaozuia sala zenu zisimfikie Mungu. Kama njiwa waliokufa wanazuia sala zenu zisimfikie Mungu, basi ninyi hamjui kusali. Kama mkisali kweli, hakuna kitakachoweza kuzuia sala zenu zisisikiwe na Mungu. Mwe na busara. Kanisa lenu hili limejaa vioo, na hivi vioo mara nyingine mnafungua, kwa hiyo ndege wanaweza kuingia wakazunguka huku ndani, wakijaribu kutoka wakajikuta wanajigonga kwenye vioo, na wakibaki huku kwa muda hawana chakula, hawana, watakufa. Kwa hiyo kufikiri kwamba kuna mtu ameweka njiwa, mijusi au ndege fulani au tai wanaolialia amewaweka huko juu, alafu wakakauka wakashuka, ni ujinga. Kuweni watu wenye imani komavu, wenye imani yenye kuelewa, wenye imani yenye msingi, na sio watu wa kupelekeshwa mrama kiholela. Na kusudi hayo yasiendelee kutokea, Padre, naomba uje hapa. Naomba kukuagiza, jipange, hao watu wako wapate katekesi ya kutosha. Jipange, hao watu wako wawekewe misingi imara, sahihi na thabiti ya imani. Lakini pia jipange kuhakikisha kwamba vikundi maalum ndani ya parokia hii na Charismatic ni kikundi Inatambulika ndani ya kanisa. Kwa hiyo mpaka hapo hatupaswi kuwa na mgogoro na karismatic. Lakini mtambue pia kwamba sio wote wanaokuwa ndani ya karismatic wanauelewa sahihi wa imani Katoliki. Sio wote wanaokuwa ndani ya karismatic na kule. Ukisikia fulani anahubiri injili poa kule, mnaishia huko. Ili huwa nimelisema mara nyingi na nikawa nasema kwamba nikaliweka kwa Kisukuma, nikasema mnapoishia huko mnaenda kushengwa. Mnaenda nini? Na kushengwa. Sasa muwe makini, msikubali kushengwa. Kushengwa ni kukamuliwa. Kama hujui, kushengwa ni kukamuliwa. Alafu unaweza kwenda huko unashengwa mpaka unarudi nyumbani huna hela ya nauli. Uongo? Akina mama, uongo kweli? Kweli. Sasa mtashengwa mpaka lini? Kwa hiyo wafundishe. Kikundi cha karismatiki kikikaa vizuri kinasaidia kukoleza sala, kinasaidia kukoleza uinjilishaji, kinasaidia kukomaza imani, kinasaidia kukuza uwajibikaji ndani ya kanisa na kadhalika. Lakini mkiruhusu ndani ya vikundi hivyo zipenyeze imani holela holela, mtapelekwa kusikofaa. Kwa hiyo naomba, sijakataza karismatic Salasala, lakini naomba hiyo karismatic uwe karibu naye, walee, wachunge, waongoze, wasaidie waimarike katika imani sahihi ya Kikristo na ya Kikatoliki. Baada ya maneno hayo, naomba pia niwapongeze. Leo imeapishwa kamati tendaji mpya ya parokia. Hongereni. Kamati tendaji naamini ni ya watu waelewa. Na waomba washirikiane vizuri na mapadre kusudi parokia hii ya Salasala iendelee kustawi na kuimarika. Nina kila haki ya kutamani na kuamini kwamba Salasala ikijitutumua inaweza ikawa ni parokia ya mfano katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi kwenu. Mwisho nitangulie sasa kuwatakia heri na baraka za Kristo Mfufuka.